Unajua umeniharibia maisha mimi wewe? Unajua umeniharibia maisha. Usiseme na kukaba. Una haki ya kukabwa na mie kwa sababu umeniharibia maisha. Cha kwanza umepeleka umbea kwa mjomba. Mjomba mwisho wa siku anasema ananitafuta mimi aniue. Kwa nini ananitafuta mimi aniue? Mpaka anavaa nguo za kike. Mimi mtoto wa kike.
Basi.
Mimi chuchukozi.
Basi rafiki yangu.
Wewe bwana vipi wewe?
Slow down, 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 down.
Sasa nisikilize.
Down, down.
Nisikilize. Ili nikusamee kwenye hili, unatakiwa kunifuata mimi ninachokitaka. Bila ya hivyo na kutumbua jicho lingine, linakulamba jicho mimi.
Kitu gani kinachotaka nikifuate? Mbona kwa masheti makali?
Nimeambiwa nifuate kibuyu huko. Nimeambiwa nifuate kibuyu, nifuate na sanda ya bibi. Bibi kavuliwa sanda na mwanawe. Bwana Balabule yule akili hata ana kamvua mama yake sikamuona si imekuwaje?
Yule chizi yule.
Sasa nasemaje? Tunataka tuende nyumbani tukachukue. Sawa?
Mimi hapa na kisofa na ahidi nitalifanya jambo lako mia fi mia.
Hata mwanzo ulisema hivyo hivyo. Alafu baadaye ukaja kutoa boko. Kwenye hili ukitoa boko na kupelekea masela 32. Vikipaji ninao wanangu 32 hao.
Buzani huko.
Ehe, na kupeleka kula na kupakia mafuta mjinga. Ukini wala kuzingue.
Famous, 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 famous. Famous, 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 famous.
Adi mwenyewe. Mama Amina hapa. Jamani humu ndani.
Ingia. Hakuna mtu, hakuna mtu, hakuna.
Sasa niingie njoo.
Sasa.
Famous, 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 famous.
Katika hili uliolifanya, huu ni utoto.
Nimefanya lipi kwani?
Unajifanya hujui eh? Siku zote huwa tunasema ukishirikiana na watoto katika jambo la kiutu uzima, huo ni uzembe. Sasa basi, sitokuhukumu katika hili, ila kaa ukijua kwamba tumekutoa kwenye chama. Na hautoambulia chochote katika vile tulivyovivuna ndani ya chama. Tutagawana mimi na Maimuna, wewe havikuhusu. Na ili ni onyo, iwapo utaendelea kushirikiana na yule, cha moto utakiona. Hatutokuacha salama. Na nadhani unajua kwamba kinachofuata ni kifo.
Kwa maisha haya hapa panifai kuishi. Bora nifanye jagali jagali, niende kokote kule nikaishi. Imeshakuwa mtihani.
Unaona?
Sasa mbona kibuyu sikioni?
Twende kwanza, wewe mfuko chukua kwanza, twende tu twende.
Hizi sana sana.
Ndio tuondoke tu. Twende. Twende twende.
Lakini nisikie.
Nini?
Mimi bibi alivyonitokea aliniambia hivi, natakiwa nichukue sanda, nichukue na kibuyu kiko mguu wa kushoto.
Afu acha ujinga wewe. Mimi unanichanganya na sauti unanivuruga. Unafanya unanibana, unanichanganya. Yaani Umeona?
hata upala mjinga.
Changanya. Acha upala.
Sikiza nikwambie.
Sikia. Kwa sababu sisi tumeshapata sanda. Kibuyu tutapata mbele kwa mbele, kwa tuwahi kwanza kuiweka hii afu tutatafuta kibuyu.
Tutapata wapi chongo?
Tutapata mbele. Tunataka hivyo. Sasa kumbe unajua una akili timamu.
Famous, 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 famous.
Hadi sasa sijajua ni kwa nini wamekuja kuchukua ule mchanga. Na pia sijajua kuwa ni wamejuaje. Na ndio maana baba, mpaka sasa niko hapa, nahitaji kujua mengi sana.
Pole sana mwanangu, tena pole sana, kwa sababu wale watu waliokuja kuchukua mchanga ni watu wabaya sana, tena wabaya kweli kweli. Lakini isitoshe hata yule marehemu bibi ambaye umeitwa kwenda kumuosha, naye alikuwa ni mchawi, tena ni mchawi sana, na uchawi huo amerithi kutoka kwa marehemu kaka yangu mimi. Sijui umenielewa? Na sikutaka kukuambia hili jambo siku nyingi kwa sababu umri wako ulikuwa bado mdogo, lakini sasa naona mwanangu umekuwa. Kwa hiyo iko haja ya kukueleza kila kitu ili kusudi ukae kwa kutambua. Yule bibi ulioitwa kwenda kumuosha, yule alikuwa ni mama yako mkubwa, yaani aliolewa na kaka yangu mimi. Kwa hiyo pale ulipokwenda ni nyumbani kwenu. Unanielewa vizuri? Na ndio maana nikadiriki kukwambia chota mchanga, kwa sababu mimi natambua pale pabaya. Mimi na marehemu tulishawahi kugombana baada ya kaka yangu kufariki. Jamani, kutokana na msiba uliotokea hapa wa marehemu kaka yangu, mimi nimeonelea bora kuchukua maiti ikiwa kama ndugu wa marehemu, twende tukazike kule nyumbani. Mambo yote ya mazishi nitashughulikia mimi, hakuna tatizo lolote.
Hilo haliwezekani. Mimi kama mkewe pia nina haki ya kumstiri mume wangu. Atazikwa hapa hapa nyumbani pake hapa. Kuchukua maiti kupeleka wapi kwa mume wangu hakuna. Mume wangu atazikwa hapa hapa. Mimi pia nina haki au sina haki ya kumstiri mume wangu?
Sio kwamba wewe hauwezi kuzika mume wako, hapana. Hata nikichukua mimi maiti tukaenda kuzika kule, na wewe pia utashiriki kuzika mume wako. Cha msingi zingatia kwamba kutokana na hali tulizokuwa nazo, hawa watoto bado hawana uwezo wa kuweza kulishughulikia hili jambo. Ndio maana kama bora tulichukua hili jambo nikalishughulikia mimi kule, na wewe pia utashiriki kuzika mumeo, sio kama utakuwa uziki.
Mama, anachokizungumza baba mdogo yuko sawa sawa tu. Jaribu kuangalia ugumu wa maisha ambao sisi tunao. Sawa, msiba unahitaji gharama, tutazitoa wapi? Kuna sanda, kuna nini, tunavitoa wapi mamangu? Hatuna maisha.
Baya bure. Baya bure. Aliokupa ruhusa wewe ya kuongea wakubwa wakati wanaongea nani? Nani kakupa ruhusa hiyo? Kimya.
Lakini sasa kama kusingekuwa na ruksa kusema sisi tukae wote tuzungumze kama kikao, usingeitana pembeni, lakini mngeitana pembeni mngezungumza wenyewe. Sasa kuna haja gani kutuita na sisi?
Kimya. Muone sura mbaya kama makalio ya shangazi yako. Kimya.
Mama, anachokiongea kaka na baba wako sahihi. Kwani kumbuka rijalu kawamuna ala nisai, na mwanaume ndo msimamizi wa mwanamke. Mama, mwache baba achukue maiti akazike.
Sawa sawa dadangu, kweli sawa sawa, mpaka ukisikia kipenga dada mwenyewe naye amepitisha kwenye hilo.
Hakuna lolote. Huo ugumu wa maisha mmeuona leo? Huo ugumu wa maisha hapa kwetu mmeuona leo? Siku zote baba yenu anaumwa hapa. Eh? Wewe ulikuwa unapita tu uko umechomekea suruali yako unapita tu. Ulikuwa uone kakako yuko hapa? Anaumwa na hali yake ngumu. Mbona hujaja hapa kusema nakuja kumuuguza kaka yangu? Nimesema hivi, haendi kokote mume wangu. Atazikwa hapa hapa. Pake hapa hapa atazikwa hapa hapa. Na hii hali yetu ngumu hapa hapa atazikwa pake hapa.
Shemeji, mimi nimeshajua hiyo janja janja yako. Acha kufanya janja janja yako, mrudie Mungu.
Umenielewa?
Ndicho kilichokuleta hicho eh? Wewe hujaja kuzika. Wewe umekuja kulopoka. Sema. Weka wazi. Unachotaka kukiongea weka. Sema wazi wasikie. Waambie. Waambie wasikie.
Ba mdogo, lopoka. Sema tuweka wazi kila kitu ba.
Kwani kuna nini?
Mimi nilichokwambia na imani tayari umeshanielewa. Sasa basi, kama wewe unaendelea kung'ang'ania kuzika maiti hapa, mimi sitakuwa radhi kuendelea kuzika hapa.
Nenda. Nenda. Uone asizikwe bwana.
Shemeji, ni kweli jana umemzika marehemu kaka yangu, lakini pia ulichokifanya jana usiku nimekitambua. Na ulichokifanya lengo lako kubwa kuchukua mkoba wa uchawi wa marehemu kaka yangu mimi. Sasa ninachokihitaji kwamba wanangu hawa wawili wawe salama. Usithubutu kufanya lolote. Utikifanya jambo lolote kuhusu watoto wangu hao, utanitambua mimi nani.
Bwana wewe, usinitishe. Tena usinitishe kabisa. Umesikia? Toka lini mkubwa akatishiwa nyau? Nimekwambia usinitishe. Sikiliza nikwambie. Sio hiki kizazi changu tu, hata kizazi chako naweza nikakitoa pia. Wewe unasemaje?
Sawa, kama kweli wewe umedhamiria kulifanya hilo, sasa thubutu kuwadhuru hawa watoto, alafu mdhuru mwanangu mimi, utanitambua mimi nani.
Sasa nimeanza kuelewa baba. Na ndio maana nilipoenda kuosha yule marehemu, ghafla maiti ilipotea. Na muda sio mrefu maiti ilirudi. Sasa hapo ndio nimeanza kupata majibu. Baba, nina shauku kubwa sana kutaka kujua zaidi.
Kikubwa inatakiwa uwe na siri, kama nilivyokuambia hapo awali, na umefanya vizuri. Nilikwambia kuwa usibainishe kuwa mimi ni baba yako, na wala usiseme kuwa wapi ninaishi, na umefanya hivyo. Safi sana mwanangu, lakini pia nasisitiza hata ili pia liwe siri yako.
Nikuondoe shaka mzee wangu. Nimekuelewa na ushauri wako nimeuelewa vizuri sana. Sitamwambia siri mtu yoyote. Nadhani unanielewa vizuri tu baba.
Sawa, kwa maana ukibainisha haya kwa mimi ni baba yako, au hili nililokuambia leo, awe katambulika mimi wapi naishi, ni hatari kwako na kwangu pia.
Nikuondoe shaka babangu. Na nimekuelewa vizuri tu. Na siri sitamwambia mtu yoyote yule. Na nadhani baba unanifahamu vizuri tu, ni binti yako. Ila baba, mimi naomba nikuache kidogo, maana si unajua toka asubuhi niko hapa na saizi muda umeenda, ni jioni. Naomba niwahi nyumbani ili niende nikaandae chakula cha usiku.
Ah. Basi sawa mama, haina shida. Wewe nenda, ila kikubwa zingatia sana haya niliyokuambia.
Sawa baba, mimi nimekuelewa.
Tatizo kwenda kufukua maiti, alafu kwenda ni night. Alifanikiwa kajikuta kuzimu. Famous, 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 famous.
Mzee wa Jagali Jagali, nilifika mpaka kwa Suzana, sikumkuta, na mpaka ukisikia kipinga jua ni mbengele mbengele tu, mbangala mbangala tu. Ilinibidi niweze kukaa mpaka kiza kilipoingia. Wanasema kwamba subira inavuta heri, lakini kwa upande wangu subira haijavuta heri, ilivuta sigara, ikavuta na bange Winston. Kwa hiyo ndio maana wameweza kuniona nimerudi hapa, mzee wa Jagali Jagali.
Una akili kweli wewe? Nakuuliza, una akili?
Wewe ilitakiwa usitoke pale hata kama kiza kikaingia. Haya sasa umerudi. Tunafanyaje? Tuangaliane. Kama kuangaliana tuangaliane. Suzana peke yake ndio anaweza kutusaidia katika hili swala.
Lakini sasa mzee wa Jagali Jagali, kuna wakati mimi najaribu kujiuliza, nitarudi vipi tena kwa Suzana kwa mara nyingine? Aliyakuwa sanda pale nilipokuwa nimeiweka ndani sioni, yani sijui imepotea, sijui hata imeyayuka, ni mazonge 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 tu.
Sanda hamna tena?
Mzee wa Jagali Jagali hakuna.
Sanda hakuna. Hii sasa imeshakuwa Jagali Jagali. Suzana peke yake ndio anaweza kutusaidia hili swala. Wewe ondoka mpaka kwa Suzana, hata kama kiza ikaingia, kesha pale pale mpaka umuone Suzana, ndio anaweza kutusaidia na sio mtu mwingine tena. Mimi niko hatiani, nimefutwa kwenye chama. Mageto alifika hapa akasema tumekufuta kwenye chama, na ukiendelea kushirikiana na yeye, yani wewe nauliwa.
Tatizo kwenda kufukua maiti, alafu kwenda ni night.
Mimi nilichokifanya hapa saizi, nataka nihame hapa niende kusikojulikana, lakini wewe nitakuelekeza kila kitu. Ukiwa na shida utanifuata pale, nitakuelekeza, nitakusaidia kila kitu. Hapa naondoka, hii Jagali Jagali.
Mimi nimekuelewa, mwendo wa Kimakonde, Tomsapi, Piele, mpaka ukikisikia kipenga jua mguu wangu mpaka kwa Suzana.
Mageto anataka kunisumbua mimi, mji huu unahama kwa ajili yake. He, yani alipolala yeye mimi napajua na kila kitu anachokiwaza nakijua. Hapa hanikuti, atakuta kufuli tu.
Famous, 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 famous. Tatizo kwenda kufukua maiti, alafu kwenda ni night. Alifanikiwa kajikuta kuzimu, akauliza kivipi? Famous, tumaarufu famous, mtafutaji famous, tumaarufu famous, mtafutaji famous, we famous, famous, mtafutaji famous, tumaarufu famous, kwe mwana.
Yule si shemeji yule. Kwa ameamua kubadilisha mwanamke. Anatembea na ustazati. Lakini si angevumilia tu.
Famous, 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 famous.
Kweli Mungu amtupi mja wake. Nimetoka nyumbani kwako Suzana na sikupata bahati ya kukuona. Nimeshukuru sana Mwenyezi Mungu baada ya kukutana mimi na wewe hapa. Bado nahitaji msaada wako Suzana, tafadhali nahitaji uweze kunisaidia. Lengo langu mimi nahitaji niwe maarufu, na nilishamfuata mganga wangu mmoja kienyeji akanambia kwamba ili mimi niweze kufanikiwa ni lazima niweze kupata maji yanayotiririka kutoka kwenye mwili wa mama yangu. Ndio maana nilikufuata Suzana, lengo uweze kunisaidia kumuosha mama yangu, ila nilikuongopea tu. Haijaishia hivyo, aliniambia pia niweze kutembea na dada yangu kimapenzi, yani kiufupi ni mtaptap, na nilifanya hivyo. Sikuwa na namna, lakini bado mbengele mbengele haijasaidia. Na haikuishia hapo, aliniambia nikamvue sanda mama yangu, yani nikamfukue mwili wa mama yangu na nitoe sanda.
Tatizo kwenda kufukua maiti, alafu kwenda ni night.
I say, lakini bado haijasaidia kitu, ila nilielekezwa kwamba Suzana naweza kanisaidia, na kama asipoweza kunisaidia Suzana, Nijaribu kuzungumza naye vizuri. Kuna mtu wake wa karibu na Suzana anaweza kanisaidia. Tafadhali, bado sichoki kuomba msaada. Nahitaji uweze kunisaidia, na mpaka ukisikia kipenga tayari jumba bovu limeniangukia.
Tatizo kwenda kufukua maiti, alafu kwenda ni naiti. Alifanikiwa kajikuta kuzimu, akauliza kivipi?
Famous.
Tumaarufu we.
Famous.
Mtafutaji we.
Famous.
Tumaarufu mtafutaji famous.
Famous. Famous.
We famous.